Ni kwa sasa kuna Dogo Janja ambao sasa hivi ni mwanasiasa, lakini bado na hata kwenye siasa mimi namfuatilia fuatilia sana.
Okay. Eh,
Mimi shabiki wa Dogo Janja sana, umeona, na Davincho Davizo, he huyo Davizo mimi namkubali sana Davizo, msanii fulani ambao nikifanya pia kazi naye mambo yataenda fresh, si ndio?
okay. Davizo. Ndio.
Oh, ndio hivyo.
Na wasanii wa in general Tanzania kwa ujumla kama kina Alikiba, kina Diamond, kina Harmonize, kina Marioo. Vipi kwa wao wasanii wakubwa zaidi huko?
Ah, wasanii wakubwa mwanangu, mimi yani namkubali Diamond vibaya mno na namkubali Harmonize, umeona, na Zuchu mimi namkubali vibaya umeona.
Mm. Ikitokea Diamond, Harmonize, Zuchu ametokea hapa sasa hivi, una lipi la kuwaambia?
Kwangu wale ni kama dhahabu, ni mtaji kwa kweli upande wangu, kulingana na mimi bado ni underground, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na bado najitafuta. Kwa hiyo nikipata nafasi kufanya ngoma na Diamond au Zuchu au kuona nao au Harmonize au kuonana nao, mimi nitaweka moyo wangu wazi kwamba hiyo kazi mimi nina hamu kufanya kazi nao, kwa sababu mpaka sasa mimi nimeshaandika nyimbo alafu nikaachia nafasi ambao kati ya Mondi, Zuchu au Harmonize wanaweza kuweka sauti yao na mambo mengine yanaendelea, au unasemaje?
Mm. Mm. Je, nyimbo usharekodi au nyimbo bado?
Bado si, lakini nimeshaandika alafu nikaacha open verse kwa ajili ya kati ya Diamond, Harmonize au Zuchu.
Bana, exclusive hii. Msanii ameshaandika nyimbo ambayo hiyo nyimbo ameacha gaps ambazo hizo gaps kati ya akitokea Diamond, Harmonize au Zuchu lazima wapite. Bana, exclusive ya kwanza, msanii wa kwanza ambaye ameshaandaa nyimbo kila kitu. Na ameacha gaps za wasanii hao watatu. Mmoja hapo atakayejitokeza lazima aandae mistari. Hiyo nyimbo umeiandaa kwa muda gani?
Kama miezi 6 hivi.
Miezi 6.
Yeah, ni kama ulivyosema exclusive, ni exclusive kwa kweli. Umeona?
Mm.
Ehe. Ni kazi fulani ambayo natamani ikitokee, yani itokee siku moja.
Mm. Mm.
Umeona, nibahatisha hata kukaa na Mondi au hata sekundi 0. Ndio hivyo mwanangu.
Safi sana.
Yeah.
Bana.